Of course, day nyingine tena chapter tumeanza kuifungua, sekunde imeanza kuhesabu, mambo mazuri mengi yamezidi ku happen kwenye maisha yako. I hope haujambo brothers and sisters, niseme karibu sana kwenye In Trending ya Kaskazinimix, huje ukajue vile vizuri vyote ambavyo ulikuwa umevimisi. Nikwambie tu kabisa kupitia hapa interview zote kale unazipata, habari zote kale unazipata na vitu vingine vizuri vinavyohusu wasanii na burudani vinapatikanaga hapa. Isiwe kesi iko hivi. E bwana, leo kamera za Kaskazinimix zimeweza kumnaka Dayna Nyange na kuweza kupiga naye story 1 2 3 kufahamu kwa nini kwenye game alipotea kidogo akawa yupo kimya sana, na mambo mengi tumeyajua pia kuhusiana na biashara zake na ni nini sasa hivi anafanya. And of course pia safari yake ya USA pia nayo tumegusia, yani vitu kibao tumeweza kuongea naye na yeye amefunguka vitu vingi sana. Ishu moja ambayo nilianza nayo ni kuhusiana na Mei 20 mwaka jana, ndo mara ya mwisho yeye kutoa ngoma, si ndio eh? Then kikafata kimya kizito kirefu sana mpaka alipokuja kuachia ngoma yake mpya ya Homa hivi karibuni. Moja kati ya jibu alilonipa ni hili hapa.
Nilikuwa na vitu vingi, naweza kusema nilikuwa na safari nyingi, na pia hapa katikati unajua kuna vitu havikuwa vizuri, kulikuwa kuna mambo ya vingamuzi kutoka analog kwenda digital. I think ni vitu ambavyo vilichangia sana. Na kitu kingine kilichochangia sana nilikuwa na safari safari. Nilisafiri nikaa US kwa muda mrefu sana. So hiyo ni sababu nyingine. Na kule ukiwa kule ni tofauti na huku, kule mchana huku ni usiku. So hata ukitaka kuachia kazi ni ngumu kumonitor.
Safari yako ya kwenda USA kikubwa kilikuwa ni nini? Ni muziki ama kuna harakati zako za kibiashara au kuna issue nyingine personal ambazo zilikupeleka kule?
Kwa vitu vingi, unajua hakuna kitu kimoja, kuna maisha private, kuna issue za kazi, business na vitu vyote kwa ujumla. Yes, na harakati nyingine lazima uwe na plan A na plan B ili maisha yaendelee.
Dayna, Komela ni kati ya ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana, na katika ngoma hiyo tuliweza kuisikia sauti ya Billnass Bilnenga. Nahitaji kufahamu leo hii tafsiri ya neno Komela ni nini, kwa sababu watu wengi mtaani waga wanaongea venye wanavyotaka wao. Sasa mimi kutokea kwako nahitaji kufahamu maana ya neno Komela.
Komela ni neno fulani la Kiswahili, neno fulani la mtaani. Komela ni maana yake shindilia.
Shindilia.
Shindilia, gongelea, ya so ni neno tu la kitaa. Unasema sanaa ina mambo mengi. Saa nyingine unaweza kuchukua neno ukalitengenezea likawa neno fulani kubwa, ni kama hilo komela. Sio neno ambalo la msamiati labda ambalo lina maana tofauti, lakini ni kitaa tu, komelea basi. Bwana tunakutana sehemu fulani kutakuwa na party, sema make sure umekomelea vizuri kinyamwezi. Unaona linaingia popote, yani popote linaenda. Yeah.
Walimwengu wanadai ya kwamba ukimya wako unatokana na mwanaume ambaye kwa sasa hivi upo naye kwenye mahusiano, design kama vile hataki wewe ufanye mziki kwa kile anachodhani ya kwamba pengine wenye utawala wao humo duniani wanaweza wakakubeba, sometimes akakosa lile ua lake la kumliwaza, sometimes pia akili zingine zinamjia kwamba sanaa ni uhuni. Ili limekaje Dayna?
Halina ukweli kwa sababu mbona nafanya? So that's mean nimeachana naye. Na ni story tu kama ambavyo story zingine zinakuwepo, lakini hakuna ukweli. Sijai kuwa kwenye relationship ambayo inaweza kunikataza mimi kufanya muziki. Ila mara nyingi tunashauriana kwamba at least jiheshimu, tengeneza mazingira mazuri hivi na hivi na hivi.
Dayna, nasikia huyu wa sasa hivi ni Marekani eh?
Wewe umemsikia wapi?
Hongera bwana. Hivi mlikutana kutanaje? Then pia natamani kujua mchango wake katika muziki wako. Je, anakusapoti ama sometimes ndo wivu unatawala sana? Hebu nipange kwenye hili.
Bana, watu wanakutana tu. Unaweza kukutana barabarani, mnaweza kukutana hospitali, mnaweza kukutana sehemu yoyote, lakini jamani, siku hizi sipendi kuongelea sana, sijui kwa nini mnanifanyaga niongee vitu vyangu private, personal, sipendi sana sana.
Leo ongelea tu.
Lakini ni issue ambayo naweza kusema tu, kukutana na mtu unaweza kukutana naye sehemu yoyote. Anaweza hata kupigia mtu simu akawa tu ame wrong number, afu akasikia kitu kikawa kinamuita, ukashangaa mkajikuta ametengeneza mazingira mkameet. So ni kawaida kama tu watu wengine ambao wanakuwa wanakutana nao.
Ambaye alikuhamisha hadi taifa.
Ambaye ndo nani yani? Ambaye ndo nani?
Huyo huyo unayemjua alikuhamisha taifa.
Huyu ananipeleka sehemu ambayo sitaki. Ila nachoweza kusema kwamba nashukuru relationship zangu zote ninazokuwaga nazo lazima wasupport. Unajua sema ukipenda bogo anapenda na walake. So kila kitu kiko vizuri, kiko vizuri.
Lava Lava wa WCB katika ngoma yake ya Niue, kuna sehemu tunasikia akisema kipotabo Dayna Nyange. Wewe kama Diana sasa ambaye nimekutana naye sasa hivi hapa, mara baada ya kusikia Lava Lava amekuweka katika ngoma yake, nahitaji kujua ulijisikiaje, ama pengine ulimind au alikucheki akakomba ruhusa ya yeye kufanya vile, ilikuwaje yani hapa?
Kipotabo Dayna Nyange.
Niko happy kwa sababu Lava Lava nikutana naye kuna siku studio, tukutana naye studio akawa anatengeneza nyimbo. Yaani anatokea hivi ananiambia, yani bora umekuja hapa, yani nilikuwa kuna kitu kimeenda kwenye kila nikitaka kukuweka jina lako alikatai. Sasa mimi nikaa na mzuga, yani nahisi kuzimia kwa sababu kama ulitaka kuniweka, ya maana uniweke, kutoka kuna mpango wa shetani na mimi sikubaliani na hiyo. Nikaa namtania tania pale, akaniambia usijali na butua jingine na kutupia. So mimi nikawa najua tu ni masiala yameishia pale pale, nikaja kuona ametoa ile nyingine, nikasema wow. Ni kitu kizuri na inaleta picha nzuri, inajisikia furaha kuona wasanii wenzako wanakupenda, wanakusupport, yani maanake kuna kukusupport lakini mtu mwingine anafanya kwa kukupenda. Angeweza kuweka tu kitu kingine lakini wao ikamweka Dayna. So ni kitu kizuri na nilifurahia sana.
Sawa, kwa hiyo nje ya pale pengine tutegemee kolabo baina ya wewe na yeye, ama ndo iliisha vile yani, au mkuweka mikakati yoyote ya kuwafurahisha mashabiki zenu kupitia wewe pamoja na yeye? Hebu niambie hapa.
Yeah, ni mtu ambaye tunaongea naye mara kwa mara kadhaa, lakini kuna vitu bado havijakaa sawa, lakini kila kitu nafikiri kinawezekana tu kama nikiwa na utayari nikaamua kuongea naye vizuri, tukakubaliana naye. Kuna vitu tu labda inawezekana bado havijakuwa vile ambavyo tulikuwa tunataka na yeah.
Kitu kitafanyika.
Inawezekana kabisa ikafanyika.
I know umesikia issue ya Vanessa Mdee kuachana na muziki na kuanzisha harakati zake zingine, si ndio eh? Sasa anahitaji kufahamu wewe kama muasisi wa Bongo Flava hapa nchini ama msanii ambaye unafanya kazi ya sanaa ya hapa nchini Tanzania, ulivyosikia vile ulijisikiaje? Na baada ya kujisikia ulivyojisikia, pengine ulimcheki Vanessa ukamwambia oya madam, mbona design kama vile umezingua, au ni issue gani uliweka? Kwa sababu natambua kabisa lazima mlikuwa katika mikakati ya kufanya kolabo wewe na yeye, pengine na hilo kolabo ndo limekata au mambo yanaendaje hapa?
Vanessa mimi ni mshikaji wangu sana sana, tunaongea mara nyingi, tunachati, tunapiga story tofauti tofauti. Hata nilipokuwa niko US, kuna kipindi alikuwa US pia, tukataka kumeet, sema yeye akawa anatakiwa kwenda sehemu fulani, alafu mimi nilikuwa na nini, nilikuwa niko, I think nilikuwa niko Baltimore. Nilikuwa tusingeweza kumeet. So ni mtu ambaye tunakuwa tunawasiliana mara kwa mara. Na hata alipotoa broadcast yake hii mara kwanza nimeona, na huwa tunashare, namwambia wow, hii hapa nimependa 1 2 3 na lakini hivyo sikia ya pili ameongea vitu vingi very deep, kitu ambacho nafikiri kila mtu amekuwa shocked kwamba oh wow, ina maana hii kumbe inawezekana watu wako, mtu anafikia anaweza kujibrand kiasi hichi akafanya vitu hivi, lakini bado akawa yuko kwenye situation ngumu, kwa sababu ni ukweli ambao si kila mtu ana uwezo kuongea. Binafsi swala la yeye kuhusu mimi na yeye kufanya kazi tushaongea mara nyingi kwamba tutafanya kazi. Shida inakuja yeye akiwepo mimi nakuwa sipo, yeye akirudi mimi sipo, au saa nyingine tu unakuta umeshaachia kazi nyingine, unaona hii ya Vanessa basi itaenda hivi. Kwa hiyo ni kama hakukuwa na userious plan, ni kitu ambacho nimenote mara nyingi sana kinasababisha vitu haviendi. Lakini ni mtu ambaye sitamani kumuona anaacha muziki kwa sababu ni mtu mzuri, anafanya kazi nzuri, ni msanii mkubwa, ana nafasi yake kubwa. So hata kama amekuwa ameumia, amepitia situation ngumu, nafikiri ana time ya kukaa na kutafakari sehemu gani alikosea, sehemu gani anatakiwa kurekebisha, kwa sababu anaudai sana muziki. Yaani ni Vanessa anaudai muziki sana, kaishaufanyia vitu vikubwa sana. So avumilie, akae sawa, atengeneze, ajipe muda, kwa sababu amekwambia kabisa ni kitu ambacho amekuwa affected kiakili, kinini, alikuwa anafanya kazi sana kama robot. So it's good for her kwamba apate muda wa kutulia, lakini atakapoona yuko sawa, kiti chake kipo kinamsubiri. Mimi nampenda na natamani kumuona anakuwepo kwenye industry.
Kwa hiyo na wewe unakiri kabisa ya kwamba katika game la Bongo Flava hapa nchini kuna unyonyaji ndani yake.
Hakuna sehemu yoyote yenye hela isiyokuwa na changamoto. So changamoto zipo, sema kila mtu anazipitia kwa namna yake. Kuna wengine wanazipitia kubwa na wengine wanapitia changamoto ndogo. Niliongea naye, mimi niliongea naye. Yaani kwa sababu alitoa ya kwanza, podcast ya kwanza, nikasikiliza, nikamwambia ya pili, nikasikiliza tena, nikamadvise, nikamwambia nimependa, natamani ufanye 1 2 3. Akaniambia kweli, ya 1 2 3, tukaongea tukaelewana. Alivyotoa ya tatu, siku ya kwanza nikaisikiliza, nilikosa cha kumwambia kwa sababu nilisikia vitu ambavyo sikuwa nataraji kuvisikia kutoka kwake. Yani I was shocked like kweli, yani kumbe hivi, yani imeenda imeenda imeenda. Siku ya pili yake nikawa nimepost ile kwenye peji yangu na nikamcheki, nikamwambia aisee, nimependa 1 2 3. Ni kitu ambacho kinaweza kuvunja mtu moyo, lakini ukiwa na akili kinaweza kukujenga kwa kujua kwamba okay, kumbe iko hivi na hivi na hivi, sasa hivi mimi inabidi nisimame kwenye njia hii. Na hii itawajenga hata watoto ambao wanahangaika wazazi kuwapeleka shule, wanatakiwa wasome, wafike sehemu fulani, lakini kwa sababu alishamuona tu Vanessa, mbona Vanessa anapikwa ya mapipa, Vanessa anavaa hivi, anafanya hivi, wajue kwamba kuna vitu vingine ni vigumu, sio tu vyote vinavyoonekana nje ndo anatakiwa kuvikimbilia. So naweza kusema kwamba big up kwake yeye kuongea ukweli ambao si rahisi mtu mwingine kuongea.
Mwaka jana kwenye tuzo za Afrima ulionekana umekutana na Nandy, then mkapiga mipicha mingi kibao sana. Sasa watu wengi wakaanza kusema pengine hawa watu wana jambo wataweza kulifanya hivi karibuni. Nahitaji kufahamu sasa, mimi pamoja na Watanzania ambao ni mashabiki zako, ni kweli mna mkakati wowote ninyi na Nandy, na ilikuwaje mpaka mkaweza kumiti ile siku ya zile tuzo?
Amna, mimi na Nandy tulikuwa tuna chat, ni watu ambao tunaongea vizuri, na alivyokuwa anakuja Marekani, kwa sababu mimi tayari nilikuwa niko kule, ilikuwa ni lazima kwamba, yani kiubinadamu tu kwamba lazima, mimi nilikuwa nimekaa muda mrefu, kwa hiyo unapomuona mtu wako, rafiki yako, msanii mwenzako anakuja, ni kama unaona sasa unaenda kukutana na watu wa nyumbani, kwa sababu Marekani bana sio kama Bongo kwamba naweza nikakaa tu nyumbani nikaamka, hivi nikipita pale Kinondoni Sinza pale nitakutana na wana, nitapiga nao story 2 3 nitarudi. Lakini kule umekaa ukitoka, yani ni safari. Kila mtu yuko busy. Kwa hiyo nilivyoona amekuja, yes, nikatamani, tulikuwa tunachat tokea anakuja, tukaonana, tukapiga story. Kuna vitu vingi na bado ni mtu ambaye tunakuwa tunaonana, tunaongea. Nikiwa na biashara zangu ni mtu ambaye pia mteja mzuri, ananiungisha sana biashara zangu. Kwa hiyo tuko vizuri. Swala la kolabo, si kila mtu utakayekutana naye tu papo utasema nataka kufanya naye kolabo, ila kuna wakati ukifikia nikiwa naona anahitaji kuna kitu fulani nikifanya naye itafanyika, basi nitamwambia tutafanya, au mtu fulani itafanyika, kwa sababu kolabo za watoto wa kike zinahitaji akili sana, creativity kubwa, inahitaji utayari na kitu gani mnaenda kukifanya. Sio kama kolabo ya mtoto wa kiume ni rahisi tu. Anaweza mimi nikaimba chochote, nikaimba nimekataliwa, akaja akaniambia usijali, kama amekukataa mimi nakutaka, sijui nini nini nini, mambo yatafuata, tukamaliza. Nikaimba sijui kwamba nakupenda sana, akaja akamaliza. Lakini kwa mtoto wa kike ni tofauti, lazima mtengeneze kitu, na ndio maana mpaka sasa hivi namba duniani mtu yeyote ukimuuliza collab gani ya mtoto wa kike kale, atakwambia The Boy Is Mine, kwa sababu it's not easy kufanya kazi na mtoto wa kike ikaenda kiurahisi.
Kuna kipindi ilikuwa inasemekana ya kwamba upo katika mikakati ya kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa nchini katika ile lebo ya WCB. Watu wengi wakawa wanasema ni Diamond ama Harmonize. Sasa mimi nahitaji kujua lile kolabo lilifikia wapi, ama zile zilikuwa ni stori za kuzusha? Hebu tuweke wazi bwana kwenye hili.
Vitu vingi vinatokea, nafikiri ni hapa katikati pia na safari zangu zilichangia vitu vingi vikastop. So vitu vingi vipo jamani, vitu vingi vipo na vitakuja. Tusubiri tu. Hivi vya kusikia sikia, subiri ni mimi nitavitoa. Vya kusikia sikia sometime viacheni kama vilivyo vile. Inawezekana vikawa vina ukweli lakini si time yake kuviongelea, na vinawezekana vikawa havina ukweli kabisa. Kwa ndio maana nasema tujipe muda. Kama kuna vitu vizuri vipo na viandaa mimi, na maana ni kwa ajili ya mashabiki wangu, basi watavipata kwa wakati mwafaka. Yeah.
Dayna, wacha ni kuchokoze kidogo, japokuwa najua wewe ni mtata, lakini yote ya yote tutaenda sawa tu kwenye hili.
Kuchokozana mimi ndo sitaki. Yaani mimi kuchokozana ndo sitaki, yani kuchokozana.
Noma sana, umetisha. Basi tufanye hivi, nikikuwekea Nasibu Abdul Juma pamoja na Ali Saleh Kiba, nikakuwekea katikati, nikakwambia kuna Ali pia kuna Mondi, unatakiwa kufanya kolabo na mmoja. Hapa ni yupi kwa haraka ambaye utaweza kupita naye? Hebu niambie.
Mkiniwekea Diamond, mimi nachukua na Tanzanite, nachukua na dhahabu zote nazichukua kwa sababu maisha ni magumu. Nitafurahi sana nikiwa na Diamond, nitafurahi sana nikiwa na cheni vya dhahabu dhahabu Diamond, sema Diamond yani Diamond, yani Diamond vicheni vya dhahabu na kila kitu na kila kitu fresh. Bana mimi sitaki mimi listen.
Hawa wawili tunatamani sana kuona kuna
It's okay. Wote ni wasanii wazuri, wote ni wasanii wakubwa, wote ni wasanii wazuri, lakini ukimwongelea Diamond na Alikiba, siwezi kusema kwamba mimi ni team fulani, mimi team fulani, lakini Diamond huwaga kidogo ni mtu ambaye ninamfahamu kwa sababu tulishawahi kuwa na ukaribu kabla, na ni mtu ambaye yani namfahamu kiasi tofauti na Alikiba. Lakini ukiongelea kisanaa, watu wote ni watu wazuri. Yeyote ambaye atakuwa na utayari wa kufanya kazi na mimi, as long as ni kazi ambayo itakuwa kubwa, itaenda, kwa sababu Kiba ana mashabiki wake, Diamond ana mashabiki wake.
Ndugu yako wa karibu Nay wa Mitego ameweza kuachia kolabo fulani hivi ambayo mpaka mamake mzazi ameweza kumind, yani kakasirishwa na ile ngoma. Sasa akiwa kama rafiki yako wa karibu Nay wa Mitego, mara baada ya kuachia lile dude, wewe ulimcheki ukamwambia mshikaji umefeli, ama ile ni ngoma ambayo ni sahihi kwa upande wako na kwa jamii pia? Hebu kimtazamo wako wewe, hebu tuweke wazi kwenye hili.
Nimekutana na naye nilimsema sana, nikamwambia anachomfanyia mama mimi sijapenda, kwa sababu mama alikuwa anaongea paka anatetemeka. Kaambia kakaangu, tunapoelekea sio kuzuri kweli, kazi kali. Mimi kazi yako nimeiposti, lakini naogopa. Nasema hivi mama naye, mama ameongea, lakini sisi bado tunaiposti. Kazi kali, idea ya video, creativity kali, lakini na maneno ya mama nayo makali. Sasa hapo ndo kitu kinachotuchanganya. Mimi nikamsema sasa sisi tubaki wapi? Akaniambia haina shida, mimi nitalishughulikia, nitajua nitafanyaje fanyaje. Na kwa upande mwingine lakini nafikiri anahitaji tu kukaa na mama kujaribu kumuelewesha kwamba bana kuna 1 2 3. Inawezekana anatumia creativity kubwa sana kiasi kwamba watu wengine wanaiogopa na kuitafsiri tofauti. Lakini katika hayo yote, hiyo creativity yake lazima basi awe asifanye mambo ya surprise sana, awe anampanga mama, bana mama, ili ni nguo jekundu, ili ni satini tu tumelipiga, ili satini tu tumelichukua, wana wamepiga. Na hii creativity usione linapepea pepea, labda ni feni na upepo tu ili goma liende vizuri. Kwa hiyo ni 1 2 3 1 2 3, amtengenezee mazingira.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutegemee nini? Ngoma baada ya ngoma, ama tutegemee album, au ni nini ambacho umewaandalia mashabiki wako kwa sasa hivi? Ndio umerudi kwenye game, ndio umerudi mazima au bado tena tuone utatulia?
Mnatamani kujua vingi. Inshallah, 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 tuombe heri. Na hakuna mtu anayetamani kwenda na nani off. Unasemaga hivi? Kwenda yani kuwa yes mguu mmoja hivi yani.
Kuna mguu mmoja kwa hiyo mwingine mashakani.
Ni plani tu zipo na kuna vitu vizuri nataraji kuvifanya, vikienda fresh kila kitu kitakaa sawa. Pia kuna project nyingi ambazo tayari ziko nimeshazifanya, zitaenda tu back to back.
Kwa tutegemee ngoma baada ya ngoma ama tutegemee album sasa?
Yes, yes. Albamu hapana. Wakiacha wizi nitatoa albamu. Nikijitahidi sana nitatoa EP.
Nyange, mimi nahitaji kufahamu idea ya Homa ilikujaje na ni situation gani ambayo wewe uliipitia mpaka ukaona ya kwamba hapa ikisimama neno Homa itakuwa nimetenda haki kabisa.
Idea ya Homa ni wimbo ambao unaweza kusema tu ni wimbo ambao ni wimbo wa kwanza ambao kutokuandika mimi, nimeandikiwa na mdogo wangu anaitwa Dynamic. Nachowaambia mimi nawapenda, nashukuru kwa support yao, na kikubwa zaidi kwa sasa hivi naachia wimbo wangu mpya unaitwa Homa ambao video tayari imetoka, iko YouTube, ni kwenda tu kusubscribe kwenye my YouTube channel. Sema leo nimelipatia sana ile neno subscribe, naomba nirudie tena. Kusubscribe my YouTube channel. Unaona sasa nimelipatia vibaya afu nimeharibu. Yeah, I think is ni vizuri mwende mkasubscribe YouTube channel yangu na utakuta pale kuna video yangu mpya ya Homa ambayo nimefanya na director Jose, video hiyo na audio nimefanya na Mr. T Touch pamoja na Never Touch. Yes, muendelee kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Binti Nyange. Pia kama unavyoniona sasa hivi nina meremeta. Yaani watu wanakuwa afu mimi narudi.
Yeah, hapa
Yeah. Na hii hapa yani inaonekana unajua kuna ile man to man, lakini sasa hivi unaongea hii ni makeup jamani.
Ukiwa kama mwanafamilia wa Bongo Flava na shabiki wa Dayna Nyange, una lipi la kumwambia Nyange kwa sasa hivi katika game la Bongo Flava? Hakikisha ya kwamba unatupia komenti yako, then na sisi next week tutakuja kupita nayo na tukajua nini ambacho umemshauri Nyange.
Yeah, so ni wimbo mkubwa, wimbo mzuri, enjoyeni. Kuna vitu vingi sana vinakuja kutoka kwa binti Nyange, Dayna Nyange. Nakimbia, hataki kuniachia.
Kizazi sana Nyange. Mie niseme asante sana kwa time yako ambayo umeichukua, alafu tukaweza kupiga story mbili tatu na tumefahamu mengi kuhusiana na wewe. Kikubwa tu usituache tena tukawa wapweke design hii bwana. Sasa hivi turejeshe katika ule uhalisia wa mafungu ya nyanya na vitu vingine kama vile. Ladies and gentlemen, alikuwa ni Dayna Nyange, nilikuwa napiga naye story na pia I know umeenjoy sana, na pia najua sasa hivi utakuwa ushaingia katika YouTube yake kutazama ile ngoma. Ni kusitu ya kwamba upande wetu sisi tunajulikana kama vile Kaskazini Media pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Then mwisho wa siku kwenye website yetu ya www.kaskazinimix.com, hapo utapata habari zote za mastaa, burudani, habari za kisiasa na kadhalika. Kikubwa tu hakikisha kwamba unatembelea website yetu hiyo ili uweze kujivunia hizo habari zote ambazo nimekutajia. Mimi ni Tory Nnko, TORYNNKO. Nyuma ya kamera ndugu yangu mwanangu sana Director Devi.